Hebu twendeni wapendwa, twendeni jamani, tuna uchungu naye kwa kweli, sio siri. Hatupendi sisi kuona sisi ndio wadogo zake, ndio aliyetuleta mjini, lakini kila ukijaribu kuomba hataki, ukijaribu hataki. Sasa huyu mtu yukoje? Sisi tunamshangaa.
Wachukue hata bajaji tu baadhi wapande.
Labda hata mwenyewe sikute hata kukaa na huyu baba.
Huwezi jua kwa sababu haongei.
Sasa nyinyi taarifa mmezipata?
Walitoa barua ofisini jana, kwa kuna kikao imetoka kwa wilaya imetufikia kwetu ustawi
Kwa majirani kwamba kuna mtu kafungiwa.
Tunaletea barua.
Toka asubuhi hata chai.
Iliyopita yeye mwenyewe.
Nani alikuwa anachukua kabla yako?
Mimi sina haja.
Ina maana toka ameumwa hivi mshahara wake hujawahi kutoka.
Mimi mshahara sichukui, nikwambieni.
Kwa hiyo uko benki.
Sijui kama benki.
Lete nani kadi yako.
Ah, mimi sina habari za benki wewe.
Lete kadi.
Sina habari za kulipa kadi mimi sasa hivi.
Kadi yake iko wapi?
Nendeni mshahara tu, nenda mahakama.
Kadi ya benki.
Mkaulize huko. Si inatoka silipwi.
Kadi Tutajua, ngoja tufuatilie, tutajua.
Nenda mahakama, msinibabaishe mimi mambo hayo. Mimi mtu wa serikali na mimi nayajua.
Kadi yake ya benki.
Kadi yake ya benki utaipata wapi?
Eh.
Nenda mahakamani kule ukaulize mambo hayo. Wewe unafikiri mimi nakula mshahara wa mtu? Mimi nina hela yangu bwana. Sili hela za watu.
Haya, mchukue na
Kwanza hata hela yako mimi nilikuwa sili.
Akina mama njoni msaidie basi kumchukua mwenzenu.
Mimi sina tamaa ya hela mimi.
Akina mama njoni msaidiane kumchukua huyu basi.
Hakuna mwanaume hapa.
Mama Bahati.
Mnanyua wanawake.
Mama Bahati wanakuja kubeba wanahesabu.
Ngoja nakabidhi mtu simu yangu na ufunguo.
Mama Bahati wanakuja kubeba.
Mama.
Ngoja ngoja nitamchukua mwenyewe. Ngoja nitamchukua mshahara wangu.
Sikiliza, wamchukue bwana.
No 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 no.
Acha.
Watamdondoa tafadhali, she's my wife. Tafadhalini sana. She's my half. Ni mke wangu.
Haya basi mnyanyue, mnyanyue. Tumwachie, amnyanyue, amlete.
Wacha wacha wewe. Twende twende mke wangu. Twende.
Mwacheni amnyanyue mwenyewe.
Wewe akidondoka hapo, mimi mtaondoka wote hapa, mtaniachia mke wangu.
Umefunga mlango.
Nakuja. Mke wangu bwana. Leta nani? Hapana hapa. Mimi ameungua.
Anashituka anashituka.
Anajua Mungu.
Nura nani?
Wote wapi?
Acha tutetemeke.
Naona hajatoka nje ana muda mrefu bibi.
Haoni sasa.
Leo anashangaa.
Gari kiko sasa.
Haoni.
Mtafute gari. Nini
Leta ndara na Flora.
Mwache atembee hivyo hivyo, tutamnunulia huko huko mbele.
Twende, twende, atamnunulia huko, twende.
Flora, leta zile nje.
Twende bwana baba we.
Nitamnunulia mbele huko ndara.
We twende.
Yaani leo wamekusanyika watu katika wamekuja kumkamata Yuda Iskarioti.
Yuda Iskarioti ndio hivyo anaondoka.
Mungu ni mkuu.
Mungu ni mwema kila wakati.
Wewe unaweka unaficha mgonjwa ndani bwana. Gari imekuja.
Anawaza na maadui zake saizi.
Kama yeye anasema maadui sasa.
Au kakanyaga mwiba, maana hana viatu.
Msogezee nguo ya ndani sijui.
Hajavaa nguo ya ndani.
Hayo vipi, umefanikiwa?
Hiyo nguo inamvuka dada, nguo imemvuka.
Alikuwa amelala?
Ila mpwaya haimtoshi tena.
Angekuwa na kitenge jamani, kwani kitenge wasingemvua? Kila ufalme na mamlaka tunaufunga katika jina la Yesu. Tunamkabidhi Grace Baba akapate mafanikio mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba nguvu zako zitawale katika uwezo wa nguvu zako. Asante maana tumaini letu wewe ni wa majira na nyakati. Nyakati hizi Baba ni nyakati za nuru. Asante maana nyakati za giza zimekwisha sasa, katika uwezo wa nguvu zako katika jina la Yesu. Amen. Grace, nenda ukatibiwe.
Amen.
Nyinyi mnalianzisha alafu mnalianzisha. Ingieni kwenye gari bwana.
Haki ya Mungu huyu azungumzi tu, angekuwa anasema angesema mengi huyu anaofanywa na mume wake.
Nyuma pale.
Eh. Milele na milele.
Milele na milele, amina.
Mke wako.
Mke wangu tena mpendwa.
Mbona ulikuwa mpeleke hospitali?
Hospitali zote tumepita na madawa ya Kichina tumekunywa na mengine ninayo huko, na maombi Mwenyezi Mungu kuna wakati wake. Unamsikiliza? Huu ndio ushuhuda, nataka watu umati wote mjue. Mshikeni Bwana, kuna wakati wote wamngojeao Bwana hawatakuja kuaibika milele na milele. Na ili Bwana lilijua kwamba litakuja kutokea siku ya leo.
Sasa si ungemwacha hospitali wamtibie huyu, anaonekana mbona kama hana damu.
Hospitali zote tumepita ndugu yangu wewe, zote.
Hata Wachina.
Mbona watu wanasikiaga analia huyu, wanasema wewe unampigaga.
Hebu nani aseme yuko wapi? Yuko wapi ajitokeze?
Majirani zako kwanza wanasema eti wewe unamuingilia hivi hivi akiwa anaumwa.
My God, my God. Hebu waje. Nataka waje hawa wanaosema hivyo.
Hujawahi kumuingilia akiwa anaumwa?
Bwana, hayo mambo sio yako na yangu. Huwezi kuniuliza swali kama hilo, mwiko kwanza.
Sio kwetu.
Wewe nikikuuliza habari za mume wako utasema?
Eh, niulize babu.
Anaitwa nani mumeo?
Anaitwa mwaka nani?
Umemsahau, hata kumsahau maskini.
Anaitwa Mwakabuta. Mnyakyusa bwezio.
Afadhali hata mimi nasema ukweli bwana.
Sasa Mwakabuta, wewe unamuingilia mkeo wakati mkeo anaumwa.
Mke wangu mpendwa huyu, haya maswali siniulize mimi hayo.
Sasa ndio umuingilie. Nasikia majirani walikuwa wanakuchungulia dirishani wanakuona.
Nani achungulie dirishani?
Wanaona unamuingilia mkeo.
Wachana na mambo hayo mimi, mambo ya kijinga jinga. Mnafikiria zinaa tu kila siku. Hamna hata mambo mengine ya kutafakari.
Nini? Kwa waga unamuingilia mara moja moja.
Ondoka, ondoka, ondoka. Milele amina.
Mama nani?
Mke wako.
Mke wangu tena mpendwa.
Mbona ulikuwa mpeleke hospitali?
Hospitali zote tumepita na madawa ya Kichina tumekunywa na mengine ninayo huko, na maombi Mwenyezi Mungu kuna wakati wake. Unanisikiliza? Huu ndio ushuhuda, nataka watu umati wote mjue. Mshikeni Bwana. Kuna wakati wote wamngojeao Bwana hawatakuja kuaibika milele na milele. Na ili Bwana lilijua kwamba litakuja kutokea siku ya leo.
Sasa si ungemwacha hospitali wamtibie huyu, anaonekana mbona kama hana damu.
Hospitali zote tumepita ndugu yangu wewe, zote, hata Wachina.
Mbona watu wanasikiaga analia huyu, wanasema wewe unampigaga.
Hebu nani aseme yuko wapi? Yuko wapi ajitokeze?
Majirani zako kwanza wanasema eti wewe unamuingilia hivi hivi akiwa anaumwa.
My God, my God. Hebu waje, nataka waje hawa wanaosema hivyo.
Hujawahi kumuingilia akiwa anaumwa?
Bwana, hayo mambo sio yako na yangu. Huwezi kuniuliza swali kama hilo. Leta nani? Hapana, hapa.
Naona hajatoka nje na muda mrefu bibi.
Haoni.
Leo anashangaa.
Gari kiko Nitafute gari.
Haoni.
Leta ndara na Flora.
Twende, twende, atamnunulia huko. Twende.
Flora, leta zile nje.
Nitamnunulia. Twende bwana baba we. Wewe twende.
Wamekusanyika watu katika wamekuja kumkamata Yuda Iskarioti.
Eh, Yuda Iskarioti ndio hivyo anaondoka.
Mungu ni mkuu.
Mungu ni mwema kila wakati.
Wewe unaweka unaficha mgonjwa ndani bwana. Gari imekuja.
Anawaza na maadui zake saizi.
Leta chini.
Au kakanyaga mwiba. Maana
Nenda mahakama, msinibabaishe mimi mambo hayo. Mimi mtu wa serikali na mimi nayajua.
Kadi yake ya benki.
Kadi yake ya benki utaipata wapi?
Eh.
Nenda mahakamani kule ukaulize mambo. Wewe unafikiri mimi nakula mshahara wa mtu? Mimi nina hela yangu bwana. Sili hela za watu.
Haya, mchukue na
Kwanza hata hela yako mimi nilikuwa sili.
Akina mama njoni msaidie basi kumchukua.
Sina tamaa ya hela mimi.
Akina mama njoni msaidiane kumchukua huyu basi.
Hakuna mwanaume hapa.
Mama Bahati. Mama Bahati.
Wanakuja kubeba mtu simu yangu.
Mama Bahati.
Ngoja ngoja, nitamchukua mwenyewe. Ngoja nitamchukua.
Sikiliza, wamchukue bwana.
No. Watamdondoa tafadhali. She's my wife. Tafadhalini sana. She's my half. Ni mke wangu.
Haya basi mnyanyue, mnyanyue. Tumwachie, amnyanyue, amlete.
Wacha, wacha wewe. Twende twende mke wangu. Twende. Wewe. Akidondoka hapo. Mimi mtaondoka wote hapa. Mtaniachia mke wangu.
Umefunga mlango.
Nakuja.
Hebu twendeni wapendwa, twendeni. Hatupendi kuona sisi ndio wadogo zake, ndio aliyetuleta mjini, lakini kila ukijaribu kuomba hataki, ukijaribu hataki. Sasa huyu tulikoje? Sisi tunamshangaa.
Wachukue hata bajaji tu baadhi wapande.
Labda hata mwenyewe sikuti hata kukaa na huyu baba.
Huwezi jua kwa sababu haongei.
Sasa nyinyi taarifa mmezipata?
Tumeletewa barua ofisini jana, kwa tuko na kikao, imetoka kwa mkuu wa wilaya Imetufikia kwetu ustawi
Kwa majirani. Kwamba kuna mtu kafungiwa.
Tumeletewa barua.
Toka asubuhi hata chai.
Iliyopita Yeye mwenyewe.
Nani alikuwa anachukua?
Mimi sina.
Toka ameumwa hivi mshahara wake hajakutoka.
Mimi mshahara sichukui, nikwambieni.
Kwa hiyo uko benki.
Sijui kama benki.
Lete nani?
Ah, mimi sina Sina habari za kulipa kadi mimi.
Lete kadi. Kadi yake Kadi ya benki.
Nendeni mshahara tu. Nenda mahakama. Mkaulize huko. Si inatoka silipwi.
Ana viatu.
Msogezee nguo ya ndani.
Hajavaa nguo ya ndani.
Hayo vipi, umefanikiwa?
Hiyo nguo inamvuka dada, nguo imemvuka.
Alikuwa amelala?
Ila mpwaya haimtoshi tena.
Angekuwa na kitenge jamani, kwani kitenge wasingemvua? Kila ufalme na mamlaka tunaufunga katika jina la Yesu. Tunamkabidhi Grace Baba akapate mafanikio mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaomba nguvu zako zitawale katika uwezo wa nguvu zako. Asante maana tumaini letu wewe ni wa majira na nyakati. Nyakati hizi Baba ni nyakati za nuru. Asante maana nyakati za giza zimekwisha sasa. Katika uwezo wa nguvu zako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Grace, nenda ukatibiwe.
Mnalianzisha alafu. Mnalianzisha. Ingieni kwenye gari bwana.
Haki ya Mungu huyu azungumzi tu, angekuwa anasema angesema mengi huyu anaofanywa na mume wake.
Pale.
Eh. Milele na milele.